Karibu katika YouTube channel yako ya Mangala TV. Hii ni channel yako pendwa kabisa inayokupa update mbalimbali ndani na nje ya nchi katika engo ya kimichezo. Ungana nasi Mangala TV muda wote, kwa maana sisi ndiyo channel sahihi kabisa inayotoa update kwa 100% kabisa. Unazipata kwetu sisi Mangala TV, hakuna sehemu nyingine yoyote zaidi ya Mangala TV. Kama bado hujasubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare, basi unaweza kufanya hivyo ili kuwa wa kwanza kabisa kupata.
Yes.
Basi kila kitu kikiwa kiko vizuri kabisa, kiko barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Hii ni channel yako ya kimichezo Mangala TV, kwa maana sisi ndio watu sahihi kabisa tunayekupa wewe update za kimichezo kwenye ubora mkubwa kabisa. Huwezi kwenda sehemu nyingine yoyote zaidi ya hapa hapa Mangala TV. Ni kusihi tu, channel moja inayokupa update kwa 100% basi ni Mangala TV, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Msemaji ama mwongeaji ama mchambuzi wa mpira kutoka kituo cha EFM, namzungumzia Jemedari Saidi bin Kazumari, mmoja ya mwanamichezo bora kabisa nchini Tanzania. Wengi tunamjua na kumfahamu Bin Kazumari, namna gani ambavyo anaendesha uchambuzi wake, uchambuzi yakinifu usiokuwa na shida yoyote. Bin Kazumari akiwapongeza Da Young African kwa maamuzi walioyafanya ama hatua kubwa kabisa walioifanya mpaka hivi sasa. Da Young African wakipongezwa kwa kumsajili mmoja ya mchezaji hatari kabisa Makabi Lilepo. Da Young African wakiupiga mwingi kwelikweli kwa kumchukua mchezaji huyo, Bin Kazumari akisema hapa Da Young African kwa hakika mmewini. Kwa nini Bin Kazumari anasema Da Young African wamewini? Ni ubora wa mchezaji Makabi Lilepo. Rasmi sasa Makabi Lilepo atasafiri na Da Young African kuelekea Rwanda Kigali, mchezo dhidi ya Al Merrikh. Bin Kazumari akiongeza na kusema ile dawa iliyokuwa inataka itibiwe ndani ya klabu ya Da Young African, kwa hakika sasa Da Young African mmekwenda kutibu tatizo hilo. Ugonjwa gani Da Young African uliokuwa unasumbua? Basi ule ugonjwa wa mtu wa mwisho ama mmaliziaji ama mfungaji. Sasa rasmi Da Young African Makabi Lilepo anakabidhiwa kijiti hiko cha Fiston Kalala Mayele kwenda kukiendeleza yeye. Uwezo mkubwa alokuwa nao Makabi Lilepo, tunaamini kabisa moja kwa moja atakwenda kuisogeza Yanga katika hatua kubwa kabisa ya mafanikio kama alivyokuwa Fiston Kalala Mayele. Ikumbukwe tu Fiston Kalala Mayele anazidi fanya vizuri hivi sasa akiwa na timu yake ya taifa. Naambiwa jana ametupia goli mbili nzuri kabisa. So Makabi Lilepo rasmi anakwenda kujiunga na wanajangwani hao kwenda kuwapa matumaini ya ushindi. Ikumbukwe Da Young African wapo katika michuano mikubwa kabisa hivi sasa, klabu bingwa barani Afrika. Endelea kusubscribe YouTube yetu kwa mambo mengi mazuri kabisa tuliyokuandalia. Usisite kucomment hapo chini, pia kutuambia unatupata ukiwa wapi, ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani. Jambo linakuwa liko vizuri kabisa. Tunakuwa tuko pamoja kabisa, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Bila ya wewe sisi si kitu kabisa, maana uwepo wako ndio unatufanya sisi tuendelee kuwa hapa. Tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante.